Wao kazi yao ni kufikiria mambo ya tumbo zao. Mutino uria munene tuonire ta andu a kirima githurano kiu kirahitukire ni guthura tugege na andu a kuhangira nda cia ki ciao, ati andu marakua ni njohi na mbunge matingĩra president nĩ ũru. Nĩ andũ a praise and worship, andũ tu a kũmwĩra yes sir, yes sir, yes sir. Koguo njuge hapa katika Laikipia tumekuja na hii barabara, rais alikuwa hapa tukaahidi, sasa ni mwaka 2. Tuko na mambo ya maji hakuna, tuko na mambo ya stima hakuna. Mimi nilikuwa namwambia rais, tafadhali rais, si tutimize zile ahadi tulipatia watu ya Laikipia, watu ya Mount Kenya na watu ya Kenya. Tuwajengee barabara, tuwaunganishie stima, tuwapatie maji na tuangalie mambo ya elimu. Hiyo ndio mambo ya maana ya watu wetu. Rais anasema hapana, wacha kwanza tujenge manyumba ya affordable housing. Sasa hapa kuna mtu hana nyumba yake? Kuna mtu hana nyumba yake? Mnataka barabara ama manyumba? Mnataka barabara ama maji? Mnataka maji ama manyumba? Mnataka maji ama manyumba? Mnataka barabara ama manyumba? Kila mtu anaweza jenga nyumba yake, si ndio? Na mundu wethwe haria gwika atia? Mambo ya ujenzi wa manyumba ni mambo ya mtu binafsi na ni mambo ya private sector. Kazi ya serikali ni kupeana huduma, kujenga barabara, kupeana maji, kuunganisha stima, kuweka sewage, kuweka usalama, kuweka environment ya watu kufanya biashara. Hiyo ndio kazi ya serikali. Kazi ya serikali hapana kwenda kujengea watu manyumba. Hiyo ni kazi watu wanaweza kujifanyia. Kwa hivyo mimi nasema msijali. Gutire mbura ĩtekaga atĩa? Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Orero nĩ ĩgũkĩa. Na rĩrĩa gũtumanĩte biũ, ũkirie gwĩka atĩa? Rĩrĩa wona gwatumana thaa 9 10 cia ũtukũ, ũkirie gwĩka atĩa? Nyũmba ĩno itũ Ngai nĩ atwendete, nĩ nyũmba ndathime, na tũtikuona ũguo maratũbangĩra. Ndamwĩrire hĩndĩ yanjia gũtũbangĩra, ngĩmwĩra mũkungirĩ akorire ũ? Mũkungi akorire mũcemi. Angĩmwĩra andũ aya a Gĩkũyũ na Embu na Meru mathomaga marũa me bahasha. Na vile Mheshimiwa Jane amesema ni kweli. Mimi nilijua rais ameanza kutupangia kama watu ya mlima siku tulikuwa na uchaguzi wa Yala. Ndio nilijua ameanza kutupangia. Sisi tukaenda pale Ikulu tuchague ile watu ambaye wataenda kusimamia Kenya Kwanza katika Arusha. Kufika pale tukasikizana. Watu wetu wa Mount Kenya wakapigia mtu yake mama moja kutoka Rift Valley anaitwa Zipporah Kering. Tukapiga kura, tukapiga. Lakini rais ameambia watu yake kutoka Rift Valley, ikifika hii msipigie mtu ya mlima. Wakaenda wakapigia mtu mwingine area zingine. Saa ile kura imehesabiwa nikasikia tumepoteza. Na sisi ndio wengi katika Kenya Kwanza. Sasa nikamuuliza rais, itakuwaje katika viti 5 ya Kenya Kwanza katika bunge ya Yala ati mlima Kenya haitakuwa na mtu hata moja, na sisi ndio tulikupatia kura 47%? Akasema so si wabunge wamepiga kura. Sasa kama watu wameamua, sasa sisi hatuwezi pindua, na yeye ndiye mwenye kupanga. Ndio nikamwambia haiwezekani. Akasema wewe hapana, lete kichwa ngumu, usiende kukoroga ile maneno imepitishwa hapa na wabunge. Nikamwambia hapa umetuchenga rais, this is not right, this is being deceptive. Hawa wabunge nikawaita ofisi yangu, nikaambia hapa rais ametuchezea na tumemchagua juzi, ameanza ukora ya kutupangia kama jamii.
Ndio nikaambia hao wabunge, muende huko bunge mupindue hiyo uchaguzi, mchague Maina Karobia. Hata hii Kanini Kega alikuwa anaitwa Kanini Koru that time. Nikamwambia hii Kanini ni gaito. Ona kone Kega muthie mwike atia? Watu wangu wa UDA walienda wakachagua Kanini Kega, tukachaguliwa viti mbili. Hapo ndio nilianza kujua huyu rais alitutumia kama jamii. Alitutumia kama jamii tumpitishe. Kufika pale akatugeuka. Ndio naona hapa hakuna barabara, hakuna maji, hakuna stima, hakuna chochote ametufanyia katika hii mlima Kenya. Sasa tuko 2.5 years. Lakini mimi nashukuru Mungu sana. Mimi makosa ile kubwa ni yangu. Kwa sababu mimi ndio niliambia jamii huyu Ruto ni mtu mzuri. Watu walikuwa na wasiwasi. Wanasema si mtu anaweza kugeuka sisi kama Moi. Nikasema hapana. Hii mtu ameokoka. Ako na Biblia. Sasa lakini hata kama mimi rais alinidanganya, si pia alidanganya mabishop na mapasta na mareverend. Sasa kama unadanganya mabishop na reverend, Rigathi Gachagua ni nani? So ile maneno alikuwa ametupangia, Mungu ametuonekania kama jamii ya kwamba ametoa marangi zake mapema, kwa sababu kama angevumilia atujifichie tumrudishe 2027 tungepata ile shida hatujaona. Kwa hivyo sisi tunaambia Mungu, tunakuabudu Mwenyezi Mungu, tunakushukuru ya kwamba Rais William Ruto alishindwa kuvumilia, akatoa makucha, akatoa rangi yake mapema, tukamjua. Kwa sababu kama hatungemjua atudanganye, tumrudishe 2027, angetuhangaisha zaidi. Kwa hivyo niĩ rĩrĩa twanjirie gũthĩrania nake tondũ ndaremirwo nĩ maheni, nilikuwa na nafasi hang'ire nda yakwa ũrĩa endaga ngire ndĩe heo thigari heo ndege ngire anine rũrĩrĩ. Niĩ nani ngiuga nĩ ndehotha nduĩke mbũri ya igongona honokie rũrĩ no namo na niĩ njugĩte mĩaka ĩno ĩrĩ wĩra wakwa nĩ gũcokanĩrĩria nyũmba ĩno itũ, na nyũmba ĩno itũ ndĩmwĩre ndangĩmĩgayania. Arendaga kũgayania Embu na Meru mwanya na ithuĩ mwanya, atũhũrithanie nĩgetha tũtũre twĩ ngombo ciake. Niĩ wĩra ũrĩa ndĩrutĩire nĩ ndĩhothete meciria makwa, mathaa makwa, wendo wakwa, hakiri ciakwa ciothe njokanĩrĩrie nyũmba ĩno itũ rĩngĩ yurage ĩkĩaga tũtigekore irima rĩrĩa tũrĩ, rĩngĩ yurage ĩkĩaga tũtikananyararwo ũrĩa tũranyararwo, rĩngĩ yurage ĩkĩaga tũtikanagĩrwo gĩtĩo ũrĩa twagĩrwo gĩtĩo. Na ndĩmwĩre andũ aitũ mũtikamake, twĩna arata aingĩ mũno kũrĩa kwa Baruhia, kũrĩa Ikamba-inĩ, kũrĩa kwa Maathai, kũrĩa Gĩthii, maũndũ maitũ nĩ mega. Kĩrĩa tũranindi gwĩka no gwĩtĩkĩra tũtikanagayũkanio, tondũ tũngĩgayũkanio tũngĩtharũrio ta mai ma therũ. Kwoguo andũ aitũ mwĩtĩkĩre tũnyitane, tũikare twĩ kĩndũ gĩkĩ. Mũico wa mweri nĩ ndamwĩrire nĩ ngwaria, nĩ njoete maoni maoni maoni, no ndĩrathiĩ na mbere na kiumia gĩkĩ ndĩna ageni aingĩ mũno. Na niseme wale watu wanakuja kuniona wa Munyoro, mimi hakuna mtu nina endorse atisimama kiti ama ile. Nimeona ile watu wa kutupiga aliyakuda gotome wanatumwa kwa TV, oh, Rigathi ana endorse huyu akuwe governor. Hakuna. Mimi nasikiza maoni peke yake. Watu ya kanisa wanakuja, nawaambia hata msipigwe picha. Professional wanakuja, nimesikiza maoni mingi na ninaendelea wiki hii na next week. By the end of the month